Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu 2023-2024 mamlaka imeandaa mpango mkakati na thabiti wa kuhakikisha mara tu vitambulisho vitakavyozalishwa vinasambazwa na kugawiwa kwa wananchi. Hivyo hadi kufikia Machi 2024 vitambulisho takriban milioni 10 vitakuwa vimesambazwa na kugawiwa kwa wananchi nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, lengo la zoezi hili ni kuharakisha ugawaji wa vitambulisho, kuongeza kasi ya ugawaji wa vitambulisho ili kupunguza malalamiko ya wananchi yanayotokana na uchelewaji wa vitambulisho. Dhamira yetu ni kuhakikisha kila raia aliyetimiza sifa na taratibu zote za usajili anapata kitambulisho. Azma hii inachagizwa na ukweli kwamba kitambulisho cha taifa kwa sasa ni muhimu na thamani yake inazidi kuongezeka, na hasa kwa kuzingatia kuwa tuko katika mikakati ya kuongeza matumizi ya kitambulisho na kukifanya kibebe utambulisho katika nyanja na sekta nyingine zaidi. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, nikuombe baada ya kuzungumza na hadhara hii utagawa vitambulisho kwa wananchi 20 kama ishara ya uzinduzi wa zoezi litakalofanyika nchi nzima kwa utaratibu uliopangwa. Watu hawa 20 watawakilisha watu wengine wote waliosalia wapatao 573,066 wa mkoa wa Mara watakaokabidhiwa vitambulisho vyao katika wilaya zote 6 za mkoa huu wa Mara.
Tukio kubwa, tukio la kitaifa, tukio ambalo linawagusa wananchi wengi. Na wananchi hawa wamekuwa wakipata shida sana kutokana na hizi NIDA. Na unapoenda sehemu yoyote unaombwa NIDA, iwe leseni, utambulisho wowote unaombwa NIDA. Hivyo ni tukio kubwa na tukio muhimu sana. Niendelee kuiomba serikali yangu, niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri unaongoza wizara hii kwamba sasa hili lililozinduliwa leo lishuke mpaka chini, kusiwepo na usumbufu wowote kwa wananchi. Maana haya yaliyosemwa hapa ni mazuri, basi yaende yakatekelezeke ili wananchi hawa kile alichokitoa Dr. Samia Suluhu Hassan kikaonekane machoni kwao kwa uhalisia. Tunamwona mkuu wetu wa mkoa anavyochapa kazi, anavyoipenda Mara, kuhakikisha Mara inatoka hapa na kuendelea mbele. Lakini Mama Samia ameendelea kutuletea miradi mingi ya maendeleo. Sisi tunaendelea kumshukuru na kuendelea kusema mkoa wa Mara tunaendelea kumuunga mkono na kumwombea heri na baraka katika shughuli zake ili aweze kuyatekeleza yale aliyoyapanga kwa Watanzania na Wanamara.
Na niseme mimi nimefurahi sana kwa wizara yako na kumshukuru pia mkurugenzi wa NIDA kwa kufanya uamuzi wa kutoa vitambulisho hivi hapa Musoma kwa niaba ya taifa letu. Na wakuu wa taasisi nyingine waige mfano wa NIDA. Kuwa zoezi hili la uzinduzi mkoa wangu umeletewa vitambulisho vya taifa 401,632. Hii ni idadi kubwa kwa mkoa wetu kupokea vitambulisho vingi na kwa wakati mmoja kama ambavyo leo tutapokea. Kwa hiyo mkurugenzi wa NIDA ninakushukuru sana. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Mara kwamba Bunda tayari wameshapokea vitambulisho 52,000, 53,698, Butiama 53,253, Serengeti 39,105 na hapa Musoma tayari vitambulisho 73,735 vimeshawasili na vitagawiwa. Kwa upande wa wenzetu wa wilaya Tarime vitambulisho 106,336 na wilaya ya sita ni Rorya ambao wameshapokea vitambulisho 75,505. Kwa hiyo nitoe wito kwa maafisa wetu wa NIDA, lakini pia kwa maafisa wetu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao watakabidhiwa dhamana ya kuvigawa vitambulisho hivi kwa wananchi, wavigawe bila upendeleo, wavigawe bila masharti, lakini wasije kuwaeleza wananchi kwamba kuna kabahashishi kanatakiwa ili mwananchi kupata kitambulisho. Vitambulisho hivi ni bure Na wale ambao watasumbuliwa, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo wazi, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Tuleteeni taarifa na sisi tuchukue hatua kwa wakati.
Najua tuna mchakato wa kutekeleza maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaweza ukasaidia sasa kuondosha changamoto hizi kwa muda mrefu, kwamba tunataka pale mtu ambapo anazaliwa awe na kadi, awe na namba moja. Namba hiyo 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 inatambulika katika huduma zote ambazo anapata. Isiyo akienda huko na namba nyingine, huko wana namba nyingine, au wana makadi chungu mzima. Kila taasisi ya serikali inazalisha makadi haya ya IDs. Kwa hiyo wakati mchakato huo unaendelea, ambao utahitaji mabadiliko ya sheria ili tuwe na namba ya utambuzi moja, na kwamba sasa mtu anapozaliwa, kwa mfano juzi tulikuwa tuna changamoto ya wale ambao walikuwa hawana namba lakini walikuwa wanahitaji kupata huduma za mikopo ya elimu ya juu. Kama tungekuwa na mfumo huu, maana yake ni kwamba changamoto hii isingetokezea. Kwa wakati tunaendelea na mchakato huo ambao unaweza ukatoa suluhisho la kudumu, haya mengine niliyozungumza yaendelee kufanyiwa kazi. Najua kwamba kitambulisho cha taifa NIDA ni muhimu sana katika kuendeleza na kupanua matumizi yake, na najua vile vile hivi sasa kuna jitihada zimeshachukuliwa. Kwa mfano, huduma nyingi kama vile bima ya afya, hati za kusafiria, TASAF, kufungua kampuni ya biashara, ajira, nimezungumza mikopo ya elimu ya juu na kadhalika, inahitaji vitambulisho vya taifa NIDA. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi, mvitunze vizuri vitambulisho vyenu ili isifike pahala sasa mnahitaji hizi huduma mnashindwa kuzipata kwa sababu tu kitambulisho umekipoteza. Kwa pamoja na hayo yote, nataka niwahakikishie kwamba tunakwenda kukiongezea kitambulisho hiki matumizi mengine kama nilivyoeleza, baada ya utambulisho tu pekee wa taifa kiweze kutumika pia katika matumizi mengine kama vile kupigia kura, kitambulisho cha kura, leseni ya udereva, ATM katika mabenki mbalimbali na utambulisho mwingine na mwingine na mwingine, hatua kwa hatua. Hii itasaidia kuondolea wananchi, kama nilivyosema, kuwa na mzigo wa kutembea na makadi mengi katika kipochi mpaka suruali inataka kuvuka kwa wakati mmoja. Hivyo ni muhimu sana mkitunze kitambulisho hiki. Kile tunapokwenda mbele, umuhimu wake unaendelea kuongezeka. Sasa baada ya kusema hayo, niko tayari kuzindua zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho kwa umma. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.